Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kwenu nyinyi Waislamu, hasa hasa wale mnaotufuatilia kupitia chaneli yetu ya Haji Upepo Online TV. Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono na kushirikiana nasi kwa hali na mali. Hadi leo tunakutangazieni rasmi kwamba chaneli yetu imepiga hatua nyingine mbele, na kwa hivyo sasa usiwe mbali na chaneli yako na kila kinachoendelea hapa Haji Upepo Online TV, kwa sababu kuna mengi mazuri tumekuandalia ambayo kwa pamoja au kwa mkusanyiko wake ni vigumu sana kupata katika sehemu nyingine yoyote. Na kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza, tunakushukuruni sana na tunataraji na tunaamini kwamba mtaendelea kuwa nasi na kutuunga mkono kwa hali na mali katika kuendeleza mbele gurudumu hili la kupigania dini ya Allah na kueneza taaluma na kuwazindua watu katika mambo ya msingi kwenye dini yao. Jambo la pili ambalo ni habari ya kufurahisha pia ni kukuelezeni utaratibu ambao utakaoendelea katika vipindi vyetu hapa Haji Upepo Online TV. Na vipindi hivi vitaendelea baada ya Ramadhani, isipokuwa baadhi yake vitakuwepo, vitaanza katika kipindi hiki. Vipindi vyenyewe ni kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa kuna kipindi cha maswali na majibu. Nacho ni kwamba utatuma swali lako kupitia namba zetu hizo hapo kwa njia ya WhatsApp au njia ya kawaida. Tutalichukua swali lako na ifikapo siku ya Ijumaa saa 10 jioni inshallah tutajibu maswali yote hayo kwa kielimu na kwa dalili. Na kipindi kingine ambacho kitakuwa siku ya Ijumaa ni kipindi cha membari ya Masjidi Rahma, na kipindi chingine kitakuwa ni darsa ya kitabu Tuhfatus Sania ambayo ni darsa ya Nahwu. Itakuwa kila siku ya Ijumaa inshallah. Na siku ya Jumamosi kutakuwa kuna darsa ya kitabu Bidayatul Hidaya Imam Ghazali, na vile vile kutakuwa kuna darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Siku ya Jumapili inshallah kutakuwa kuna kitabu Ayuhal Walad ambacho ndio kitabu kitakachofundishwa, na siku ya Jumatatu kutakuwa kuna Taisiru ilmi al-Faraidh, elimu ya mirathi hiyo. Na siku ya Jumanne kutakuwa kuna darsa ya Al-Kabair, kitabu cha Al-Kabair, na siku ya Jumatano kutakuwa kuna darsa ya Al-Fiqh al-Manhaji, na siku ya Alhamisi hii haina darsa maalum isipokuwa kutakuwa kuna mchanganyiko wa vipindi mbalimbali vizuri ndani ya siku hii ya Alhamisi. Kwa hiyo tunaomba ufuatiliaji wako katika darsa zetu hizi zitakazokujia kupitia hapa Haji Upepo Online TV. Hapa tunachosema ni kwamba yule ambaye ana uwezo wa kupata hivi vitabu tulivyovitaja basi avitafute, kitabu Al-Kabair, Al-Fiqh al-Manhaji, Tuhfatu Sania ya nahwi hiyo ambayo ni sharh ya Muqaddimatul Ajurumia, na Bidayatul Hidayah ya Imam Ghazali, pamoja na kitabu Ayuhal Walad pia cha Imam Al-Ghazali rahimahullah. Na yule ambaye kumekuwa na ugumu kwake kupata hiki kitabu basi atutafute kwa namba zetu hizo, na sisi tutamtumia ijapo soft copy kupitia njia ya WhatsApp au njia nyingine inshallah. Darsa zote hizi zitaanza baada ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa darsa ambayo tutaiona inaendelea ni darsa ya maswali na majibu kila siku ya Ijumaa inshallah itaendelea, na darsa ya Al-Fiqh al-Manhaji itakuwa inaendelea kama kawaida inshallah kila siku ya Jumatano. Hizo ndo darsa ambazo na darsa ya na kipindi cha membari ya Masjidi Rahma pamoja na vipindi vingine mbalimbali, hivyo vitakuwa vinaendelea kama kawaida kuanzia sasa. Lakini darsa za vitabu hizi tulizozitaja, Bidayatul Hidaya, Ayuhal Walad, Taisiru Ilmi al-Faraidh, Al-Kabairu, hivi vyote inshallah vitakuja baada ya kumaliza kwa mwezi wa Ramadhani inshallah. Na hapa tunaamini kwamba tutakuwa tumekata kiu ya wale wengi ambao walikuwa wakituomba na kutuhimiza tuzirudishe darsa na tuweke darsa. Kwa hiyo tunaamini kwamba utakuwa unafuatilia darsa hizi biidhnillah. Kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba tulianzisha darsa kwa njia ya WhatsApp, lakini zikafeli kama mara mbili, na hilo ni kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanatuzunguka. Lakini mara ya pili haikufeli, isipokuwa tulikuwa tunatafuta njia nzuri zaidi ya kuzihifadhi darsa hizi, na njia nzuri zaidi ndiyo njia hii ya YouTube.
Tukiziweka darasa zetu katika njia ya YouTube utakuwa unafaidika vizuri zaidi, kwa sababu zitakuwa zinabaki miaka na miaka, lakini vile vile utakuwa umechangia kwa namna moja na umetuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, ukiwa unaangalia darasa zetu kupitia channel yetu hapa YouTube. Kwa hiyo tunaamini mtalipokea hili kwa furaha na mtakuwa mkifuatilia darasa zetu hizi zitakazoendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa maoni yoyote tutafute na utueleze, au swali au ushauri, na sisi tutapokea na tutafanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.